Bana, pilika za michezo bado zinaendelea kwenye ardhi ya Tanzania na mechi za ligi kuu hazijamalizika. Hivi karibuni tunakwenda kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma pale Zanzibar, Simba dhidi ya Kagera Sukari na timu nyingine zote zitakuwa uwanjani kumaliza ratiba ya ligi kuu NBC. Lakini tusahau tarehe 25 ndo mchezo wa mwisho wa ligi kuu wanaokutana vigogo wa Kariakoo, nikimaanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Huenda hizo zikawa sio taarifa kubwa sana kwako kwa sababu kila mtu anafahamu, lakini niko hapa kukudadavulia jambo ambalo limekuwa likishika vichwa vya habari vya michezo kwa hivi karibuni kuhusiana na tetesi za aliyewahi kuwa kocha wa AS Vita, kocha wa Al Hilal, na mzungumzia Ibenge, raia kutoka Kongo, akihusishwa kujiunga na Azam FC. Niko na Kilo Finest Ghalib Mzinga. Tutagusia hapa kwa upana kweli kweli ni namna gani Azam FC kufanikiwa kumpata kocha kama Ibenge, athari yake kwenye ligi kuu ya NBC pamoja na mengine yanaendelea kwa sasa, Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, Simba dhidi ya Kagera Sukari, pia tutagusia kwa uchache kweli kweli. Naitwa Diego, ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Hakikisha unapata GSM Water G-Boost kwa ajili ya kuweka mambo yako sawa sawia. Assalamu alaikum. Mbona furahi?
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo?
Sijambo, kaifa?
Khair, alhamdulillah.
Tuko sawa eh?
Naona umejiboost.
Mapema.
Umejiboost na GSM Water au na energy drink?
Na G-Boost.
Umeridhika?
Riziki.
Mashaallah.
Unataka tukuletee baada au kabla?
Yeah. Naomba. Naomba hata sasa hivi.
Hata sasa hivi. Ngoja tumalize kwanza, ziko ndani nyingi.
Na ziko za kutosha. Bwana, miongoni mwa vinywaji vya maana kabisa.
Okay.
Yaani pamoja na ile G-Boost. Yes.
Sawa.
Alafu nimeanza tu kutumia hapa karibuni hapa.
Lakini umeelewa mziki.
Lakini nimekubali, yes.
Sasa kuna moja inaitwa Lemon Pop, hiyo mpya hiyo.
Unaongeza.
Ongeza.
Lemon pop.
Lemon Pop hiyo. Hiyo sasa hivi ndio iko mjini.
Bwana. Ah.
Baridi safi kabisa.
Okay. Ah, bwana, hiyo itabidi nitafute hiyo. Maana mimi nimetumia tu ile energy drink ile.
Nitakupa iko ndani. Nitakupa iko ndani.
Kumbe ipo. Ah, Latifa.
Tutapewa, ngoja tumalize kazi kwanza.
Ah, aniambie.
Sawa. Bwana, kuna taarifa za kocha Ibenge kuhusishwa kujiunga na Azam FC. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake kwenye hili. Ni kocha mwenye profile kubwa miongoni mwa makocha kutoka Afrika ambao ana mafanikio makubwa kimataifa kwa michuano ya hapa Afrika, lakini pia ni kocha mwenye jina kubwa kwenye mpira wa Afrika kiujumla. Ikitokea Azam FC wamefanikiwa kumpata Ibenge, kuna athari gani ambayo anakwenda kuileta kwenye ligi kuu NBC?
Bwana, kumpata Ibenge ni hatua kubwa sana kwa klabu kama Azam. Unajua tukienda kwenye masuala ya kiimani upande wa Waislamu kwenye ndoa, binadamu ameumbwa wa kiume au wa kike, anaishi maisha yake, anakuzwa, anafikia kwenye stage fulani ya kutaka kuoa, nusura tunaita. Akifanya nusura, tunaita ametekeleza nusu ya dini. Umeelewa?
Kwa
Nusu ya dini maanake dini yake yeye imebakia nusu kumalizia. Kwa hiyo ukiwa umefikia hatua ya kufanya nikah, hiyo nusura umeoa, alafu ukashindwa kwenda peponi, basi ni wewe mwenyewe. Lakini tayari pale kuna hatua kubwa umeipiga. Kwa Azam wakimpata Jean Florent Ibenge, maana yake itakuwa
hilo jina la kwanza linashindaga anaitwa Jean Florent.
Jean Florent. Yeah.
Kuna wengine wanasema Florent Ibenge au Flo Ibenge.
Florent Ibenge. Ukisema Florent umeita kwenye mazingira ya Kiingereza, Anglophones, lakini kwenye Francophone ni Florent. Yes, kwa hiyo Jean Florent Ibenge Azam akimpata ndo kama mtu ambaye amefikia muda wa kuoa, katekeleza nusu ya dini. Kwa hiyo inakuwa tayari Azam tutarajie kuiona Azam tishio. Umenielewa? Kuwa na Jean Florent Ibenge. Kwa hiyo kilichobakia ni squad. Umeelewa?
Ndio.
Una timu ambayo inaweza kuleta ushindani kwa yeye kuifanya iwe bora na kuanza kubeba vikombe mfululizo. Na kwa research zangu ambazo nimezifanya, Azam wanamhitaji Jean Florent Ibenge, lengo mahsusi ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Sahihi.
Yes, hilo ndo lengo lao kubwa zaidi.
Lengo mama.
Lengo mama, kwa sababu ukija kuangalia kwenye ligi hapa nyumbani sio business rahisi. Simaanisha hawezi kubeba ubingwa, wanaweza kubeba ubingwa na wameshawahi kubeba, na hadi hivi vikombe vingine hivyo wameshawahi kubeba, lakini kwa humu ndani Azam kuchukua ubingwa, let's say kachukua kombe la FA, let's say sijui kachukua Mapinduzi, it's not a big story.
Sawa? Kama watafanikiwa kufika group stage ya Confederation Cup ni kitu kikubwa sana kwao. Kwa hiyo wanamhitaji Jean Florent Ibenge kwa ajili ya hayo maeneo. Sasa au niishie hapo, maana nitakuwa nimekujibu vizuri. Nisije nikaongeza vitu vingine ambavyo sijauliza.
Tuendelee tu, sawa. Room unayo. Sasa
Ya wamvumilie katika kubring, kuleta wachezaji anaowataka yeye. Hizi timu zetu asilimia kubwa zimekuwa zikisajili, kuna scouting ya hizi timu, lakini Jean Florent Ibenge anachukua hizo rasilimali ambazo anazikuta, lakini atapoint na wachezaji wake anaowahitaji yeye, kwamba nataka yule kule, nataka na yule kule, nataka na yule kule, nileteni hapa ili nifanye business. Anamfananisha na Jose Mourinho, ni kocha wa namna hiyo. Sio kinachopatikana, ninachokihitaji ndo kiletwe hapa. Na Florent Ibenge ni kocha ambaye nyuma yake kuna pool kubwa la wachezaji. Yaani anajua wachezaji wengi sana Afrika, utashangaa. Umenielewa? Huyu bwana amefanya kazi Vita Club kwa miaka mingi. Pale Vita Club, klabu ambazo huwa wanachukua wachezaji ni Manyema Union. Sababu Vita Club, Manyema na Dauphin Noir ni timu ndugu.
Okay.
Na ndo timu ambazo zinafanya scouting kubwa kwa ndani ya Kongo. Mazembe afanye scouting kubwa ndani ya Kongo. Ni hizo timu tatu nilizokutajia. Yaani Manyema atachukua wachezaji Kindu, atachukua wachezaji Goma, atenda Dauphin Noir atachukua wachezaji. Lakini Vita Club atachukua wachezaji Dauphin Noir, atachukua wachezaji Manyema, atachukua wachezaji Kongo maeneo mengine. Pale Kinshasa kuna academy zao, wanachukua wachezaji pale pale. Kwa hiyo ni timu ambazo zina network kubwa sana ya wachezaji. Vita Club ni timu ambayo wanapita wachezaji sana, wanapita wanaondoka, wanapita wanaondoka. Na wakati Jean Florent Ibenge yupo kwenye Vita Club, ile Vita Club ya moto, walipita wachezaji wengi, mastreka wengi, na leo wachezaji wa Kikongo wengi, kila unayemgusia anakwambia Florent Ibenge mzee, baba, wanamuita baba. Ni baba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana network kubwa. Alivyokwenda Hilal, alipropose wachezaji alivyokwenda kabla Hilal, alivyokwenda RS Berkane, alipropose baadhi ya wachezaji waende wasajiliwe. Miongoni mwa wachezaji ambao alitaka wasajiliwe alikuwa ni Shadrack Lukombe Muzungu, alimuhitaji kwenye kikosi. Miongoni mwa wachezaji ambao alitaka wasajiliwe ni Roseren Twisila Kisinda. Ni wachezaji ambao wameshawahi kufanya nao kazi. Shadrack Lukombe Muzungu alifanya naye kazi Vita Club. Tuisila Kisinda amefanya naye kazi Vita Club. Kwa hiyo wale wote alipropose waletwe kwa sababu anawajua.
Sababu anawajua.
Na amefika pale amemkuta Yusufu Dayo ambaye hakumpeleka yeye RS Berkane, lakini alitaka ongezewe mkataba baada ya mkataba wake kumalizika, kwa sababu amewahi kufanya naye kazi Vita Club 2014 wanacheza finali ya Champions League, Yusufu Dayo ndo anazima pale nyuma center half, yeye akiwa head coach huyo Jean Florent Ibenge. Kwa hiyo ni kocha wa namna hiyo. Alivyofika Hilal alisajili baadhi ya wachezaji, the like of Adam Bosu Nzali. Alimuhitaji kwenye kikosi akampata, akachukua Steve Ebuela. Unamkumbuka Steve Ebuela? Alitoka Lubumbashi DRC, akamhitaji kwenye kikosi pia. Alimchukua Fabrice Ngoma Luamba, aliingia pia kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mchezaji wa kaliba hiyo. Kwa hiyo hata akifika Azam kwa mfano, ametua pale Azam pap, atataja kuna wachezaji wake atawahitaji.
Lazima atawahitaji.
Sasa Azam wawaletee wale wachezaji, anaenda kuitengeneza Azamu yake yeye ambayo itakuwa strong enough kwa ajili ya competition.
Sawa sawa.
Lakini ni kocha ambaye no doubt kwenye swala zima la uwezo wa kufundisha.
Sawa. Tuangalie kubwa tatu Tanzania. Nikimaanisha Young Africans, Simba na Azam FC. Pale Simba Sports kuna Fadlu Davids, Young Africans kuna Miloud Hamdi. Ikitokea Azam FC wanampata Ibenge. Tukiangalia na hawa makocha wawili waliokuwa kwenye hizi timu kubwa, Zakaria Ko. Unaona upinzani ukiwa mkubwa kwa hawa watani wawili wa jadi, nikimaanisha kwenye ule uwezo wa coaching watakuwa wamezidiwa, ukimwangalia uwezo wa Fadlu Davids na profile yake, Miloud Hamdi uwezo wake na profile yake.
Of course, yani mimi hapo siwezi kumumunya maneno. Jean Florent Ibenge yupo ahead kwao makocha.
Yaani Florent Ibenge amemzidi Fadlu Davids, amemzidi na Hamdi wa Young Africans.
Yes, kwa sababu Florent Ibenge kaanza kufanikiwa muda mrefu. Twende currently. Achana kufanikiwa muda mrefu. Twende currently. Maana kusema da huyo kashapoteza muda wake umeshaisha. Currently.
Yupo na timu inaitwa Hilal. Hilal imecheza quarter final ya Champions League. Wametolewa na Ahli na walimpa mechi quarter final.
Quarter final.
Last season quarter final, si ndio? Kama nakumbuka vizuri Hilali hapa ukiangalia hii misimu yote hii anacheza kwenye mazingira magumu sana ya uchezaji. Umeelewa? Msimu uliopita kapambana sana, anafanya vizuri lakini hamna ligi anayo belong anayochezea.
Alimtoa Yanga pia kimataifa.
Of course. Ukija katika msimu huu amecheza ligi ya Mauritania, bingwa wa ligi ya Mauritania. Ingawa ubingwa ameenda kwa FC Nouadhibou, lakini yeye ndo top alikuwa pale wa ligi kuu ya Mauritania. Unaweza ka underrate, lakini shekhe, ligi ya Mauritania imepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo Jean Florent Ibenge at the moment tunapozungumza sasa hivi bado amefanya vizuri. Tukaenda kwa Fadlu. Fadlu best performance Simba this season, yani as a head coach, ukiachana na zile sijui msimu uliopita sijui akiwa na Raja sijui nini, pale hakuwa head coach.
Ndio.
Head coach akiwa head coach ni Simba, yuko nafasi ya pili katika ligi, lakini amecheza fainali ya Confederation ambayo huyu bwana amechukua.
Ndio.
Umeelewa? 21-22 alichukua huu ubingwa na akimfunga huyo huyo Fadlu Davids akiwa co-coach na Mandland Sikazi. Sawa? Lakini kwa Miloud Hamdi mwenyewe best performance kwenye misimu iliyopita huko nyuma ni kucheza fainali ya Champions League 2015 akiwa na USM Alger. Mbali na hapo kuchukua ubingwa wa Algeria mara moja. Tofauti na hapo uone ubingwa mwingine aliochukua wapi. Kwa hiyo kama atachukua Tanzania atakuwa ndo ubingwa mwingine huu. Hizo vurugu Jean Florent Ibenge ameshazifanya na msimu tayari ana kikombe chake cha ligi. Yaani kikombe cha ligi tayari yeye anacho. Ameshakaa nacho. Kwa hiyo anawaangalia nyinyi mtaweza kufanya. Umeelewa? Anachojaribu kumaanisha ni kwamba kwa mtazamo wangu Jean Florent Ibenge ni kocha bora kwa CV, yani kwa rekodi, kwa maana ya wakati uliopita mpaka sasa hivi tunapozungumza, ukilinganisha na hawa wawili. Ila huwezi ku discourage kabisa jitihada ambazo zinafanywa na hawa makocha, hususan Fadlu Davids ambaye ni kocha mpya. Sawa, kwenye game ndo ameanza hivi, ndo anakuwa, progress unaiona ndani ya kipindi kifupi tayari ameshafika finali, timu yake kaitengeneza timu yenye ushindani. Msimu uliopita alikuwa as assistant kule, wamecheza bila kupoteza. Kwa hiyo hizo ni element ambazo unaziona kabisa kwamba huyu future yake ni brighter, inaonekana safari yake inaenda kuwa nzuri, lakini sio kumlinganisha na daraja la Ibenge, tutakuwa tunamkosea Jean Florent Ibenge.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafikiri tumeweka sawa hilo.
Yeah, kabisa.
Inatosha au tuzidi kuchimba?
Inategemea na maswali yako au maswali yameisha au mimi nikuulize wewe?
Eh? Ah, yaisha. Ah, mimi nikuulize wewe.
Nauliza.
Tuchimbe kidogo. Inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, inazungumzwa pia na wanahabari. Tetesi ni sehemu ya football kwamba miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri sana Afrika au wakitoka kwenye mafunzo wanakuwa ni wale makocha wenye vipaji ni kutoka Kongo.
Yeah.
Umekuwa na uzoefu mkubwa sana soka la Kongo, Ghalib Mzinga. Hii movie ya Ibenge kutoka Hilal kuja Azam FC uliwahi kuifikiri, au Ibenge kutoka alipo kuja Tanzania uliwahi kuifikiri kwa namna moja au nyingine, kwa namna unavyowafahamu, kwa uzoefu wako?
Jean Florent Ibenge nafasi ya kuja Tanzania inaonekana, yani inakaribia karibia. Shida kubwa ilikuwa ni fedha zake, yani kiwango cha fedha ambacho analipwa, na analipwa fedha nyingi kwa sababu ni kocha mzuri, ni kocha ambaye amefanikiwa maeneo mengi ikiwemo Hilali pia. Kwa daraja la Hilal Florent Ibenge amefanikiwa. Kwa hiyo nilikuwa naona inawezekana akaja huku, lakini nani ambaye anaweza kulipa ile cash ya kumpa Ibenge? Umeelewa? Kwa hiyo Azam, yes, msuli upo, wanaweza kabisa.
Wanaweza.
Wewe unazungumzia Azam, unazungumzia SSB hiyo, si Bakhresa hiyo.
Hiyo naelewa.
Sasa unazungumzia Bakhresa, unazungumzia pesa.
Hiyo.
Kwa hiyo wana hiyo nguvu ya kumlipa. So naamini kuja kwake Jean Florent Ibenge, percentages za kufaulu ni kubwa kuliko kushindwa. Wampe tu nafasi, aiandae timu mwenyewe, akae naye kwenye pre-season. Umeona anaweza kufanya vizuri Jean Florent Ibenge.
Sawa.
Tuhame huko kimataifa kidogo, tuzungumzie mechi za ndani.
Za domestic.
Loko. Tuzungumzie mechi za ndani hapa. Mechi kubwa ambazo watu wengi watatizama ni kuangalia namna ambavyo watani wa jadi wanakwenda kukusanya alama zao kwa ajili ya mchezo wa mwisho huu ambao itakuwa ni kupambania ubingwa wa ligi kuu NBC. Young Africans watakuwa Dodoma, watakuwa Singida dhidi, watakuwa Zanzibar dhidi ya Dodoma Jiji, Simba watakuwa Dar es Salaam KMC pale dhidi ya Kagera Sukari. Tuanzie kule visiwani Zanzibar. Kwa namna yote unaona Dodoma anaweza kafanya surprise kwa watu wa soka.
Inawezekana kwa sababu ni football. Inawezekana wakafanya surprise, ingawaje wanachemka sana wanapokutana na Young Africans. Yes, stories zinakuwa tofauti, wanapoteza sana. Kama sio mara zote. Sidhani Dodoma kama kwa kumfunga Yanga. Sikumbuki. Anapigwa tu. Kwa hiyo surprise ndio hiyo, nasubiri surprise. Sasa ukikaa kusubiri surprise ni kitu kigumu sana. As it stand, Young Africans kwenye makaratasi ni favorite kwenye hiyo mechi, ana nafasi ya kufanya vizuri. Yeah, kwa hiyo naona Yanga ana nafasi kubwa kufanya vizuri. Kwa hiyo ikitokea tofauti maana yake ndio hiyo surprise. Wametu surprise Dodoma Jiji, lakini bado naamini Young Africans anaweza kufanya vizuri zaidi.
Kagera wameshashuka daraja. Wanakamilisha ratiba yao ya mchezo wa mwisho dhidi ya Simba.
Yeah.
Hawana cha kupoteza kwenye mchezo huo. Simba wanaendelea kukusanya alama kwa ajili ya mchezo wa mwisho kuwania ubingwa. Unamuona mnyama akitafuta ushindi kwa nguvu sana, na kama kuna upinzani wote ambao Kagera wanaweza wakaufanya ile hali wameshashuka daraja.
Yeah, Kagera miongoni mwa timu bora misimu miaka mingi. Lakini bado Simba ni favorite kwenye hiyo mechi. Timu zote hizi mbili Simba na Yanga wana focus na mchezo wao wa dabi tarehe 25 finali.
Finali hiyo tunasema.
Lakini kwenye focus ya dabi hawataki kuharibu hapa. Yaani hapa waruke salama kuelekea huko. Nadhani Simba ikitokea matokeo tofauti na ushindi dhidi ya Kagera itakuwa ni big disappointment. Itakuwa imewakost sana kwa sababu Simba wana, hata kama itatokea wabebe ubingwa basi siwe dhidi ya Kagera. Yaani kama wakashindwa kule, lakini sio hapa dhidi ya Kagera. Yaani sasa sijui unaweka wapi sura yako.
Itakuwa ngumu kumeza.
Yes, kwa sababu timu tayari imeshashuka daraja. Simba imefight, imeshinda mechi zake nyingi mfululizo, imefanya vizuri. Alafu anakwenda kuharibu kwa Kagera ambayo ndio inashuka daraja. Unaona imeshashuka daraja. Unaona kuna picha mbaya itakuwa dhidi yao endapo itatokea matokeo tofauti na ushindi.
Bana Kilwa, mimi nikushukuru sana, nafikiri tumemaliza. Jazakallahu khair.
Shukrani sana. Hilo usahau yes.
Lemon pop hapo. Ushapata.
Na Jiboost.
Kingine?
Jiboost imeisha.
Ushapata. Kingine? Na maji juu. Ya Jason.
Fresh.
Sawa, alhamdulillah. Bana, huyo ni Kilwa Finest Ghalib Mzinga, sina la ziada, naitwa Diego Kipaza mikono salama. Tumezungumza mengi kuhusu tetesi za kocha Ibenge kuja Azam FC. Sanjari na hayo tumegusia kwa uchache sana michezo ya ligi kuu ambayo inachezwa weekend hii. Asante na kwaheri.